Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Ray C tunamfahamu wote, najua pia na wewe unamfahamu. Ni moja kati ya wanamuziki wakubwa sana Tanzania, moja kati ya wanamuziki ambao pia amekuwa kama ukifanya kitu kibaya sikipende, lazima andike, lakini kama utafanya kitu kizuri akakipenda pia lazima aandike. Sasa Ray C amekuja kuweza kumpa faraja kidogo HARMONIZE kwa sababu watu wengi wamejitokeza sana kuweza kuikashifu couple ya HARMONIZE pamoja na KAJALA. Of course, nimeona watu wamekuwa ni wengi sana ambao wamejitokeza na kuweza kusema HARMONIZE anakosea kumchukua dada yake wa mwisho wa kwanza yule. Lakini pia kuna wengine wanakuambia kwamba HARMONIZE anakosea kumchukua mamake mdogo. Maneno yamekuwa ni mengi. Ray C amekuja na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi.
Hivi hii ni announcement au ni ujumbe?
Shida Kiingereza.
Yaani hii ni ilani au ni ujumbe?
Ni ilani pia shida ni issue nyingine. Yaani mimi nadhani
Okay, hili ni tangazo au ni ujumbe? Au hata tangazo ni ujumbe, si ndio?
ni yeah, tangazo linakuwa na ujumbe ndani yake. Yeah, ila kwa upande wangu nadhani tu ni maandishi ambayo yanaleta faraja.
Aha. Basi hili ni tangazo.
Ni tangazo.
Kwa maana gani? Rais Tanzania katika, I mean, kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweza kuandika tangazo:
Yes, kabisa. Tangazo.
mimi Mwajuma Ndala Ndefu.
Mimi Mwajuma Ndara Ndefu.
Anacheka nini?
Mwajuma Ndara Ndefu. Hivi unajua hayo majina ya Pogo lakini pia waga yanafurahisha kidogo. Mwajuma Ndara Ndefu. Anasemaje Mwajuma?
Okay. Please.
Ndio.
Naomba nirudie hii kwa usahihi and don't interfere.
Okay. Okay, sawa. Eti.
Tangazo. Mimi Mwajuma Ndala Ndefu naapa kwamba nitaendelea kuizimia hii couple kila nionapo picha zao.
Yeah. Yeah.
Yes.
Amemaliza. Mwajuma Ndara Ndefu anasisitiza ataendelea kuizimia hiyo couple kila aonapo picha zao. Sasa hebu kwanza tuizungumzie couple ya HARMONIZE pamoja na KAJALA kwa upande wetu.
Kwa namna gani? Unataka?
Generally ni couple ambao unaichukuliaje kwako?
I say mimi ni nani kama HARMONIZE Makonde kaka yangu
Mlapanya. Salama SK. Da. Ehe.
ameweza kusema ya kwamba anampenda, wanapendana, mimi ni nani niweze kunanili?
Sauti haisikiki vizuri hapo.
Nakwambiaje?
Ndio.
Bili, kama HARMONIZE amempenda, KAJALA kampenda, mimi ni nani niingilie mahusiano yao?
Wewe HARMONIZE amempenda. Yeah. Kwa sababu hakuna mchango kwao, si ndio?
Sio tu hakuna mchango kwao, yaani
Huwezi ukazingilia hisia zao.
siwezi kuingilia hisia za mtu, kwa sababu hata mimi mtu anaponiingilia huwa
Sema nakupendaga kwa jambo moja tu. Alipokuwa yupo na Sara, ulisema HARMONIZE amepata kifaa. Nakumbuka alipokuwa na Wolper, ulisema this couple till to death.
No way, yani hakuna namna, inabidi tu uishi navyo hivi vitu Bili. Yani hakuna namna, inabidi tu ufanye nini?
Yani anachokifanya inabidi uende.
Kiukweli maisha na mambo mengi, lakini tukizungumzia swala la HARMONIZE kutoka kwa Sara, hakuna mtu anayefurahia kuona mahusiano ya mtu yanavunjika kwa sababu hii moja.
Yeah.
Kutoka kwenye uhusiano mmoja kwenda kwenye uhusiano mwingine ni ngumu sana kuitengeneza ile bond chemistry ambayo watu mnatakiwa muwe nayo.
Mwingine tena, yeah.
Ina maana unaanza upya, unaona eh?
Ndio.
Na ugumu ndipo unapoanzia hapo. Ni tofauti sana na ukiwa na mimi tukaachana tukaja kurudiana, tayari utakuwa unanijua vya kutosha na tayari tunakuwa na kichemistry fulani hivi ambacho kinaweza kuna, yani tunakuwa na vitu common ambavyo vinaweza vikaendelea kutuweka pamoja.
Ndio. Ndio. Mimi swali langu ni kwamba kwa nini mashabiki pale msanii anapotoka engo moja kwenda nyingine huwa wanahama naye?
Wanahama.
Yeah. Yaani hajawahi kutokea like labda kumkosoa mtu kwa sababu ya jambo fulani. Kwa mfano, Nimepata time nzuri sana kuona Diamond alivyokuwa na Wema. That couple was like, oh my God. Ilikuwa ni couple ambayo kila mtu alikuwa anaizungumza kwa uzuri, unajua.
Lakini ukijaribu kuliangalia hilo leo,
Lakini ngoja, Diamond alipotoka hapo akaenda kwa mrembo mmoja hivi ambaye alikuwa sijui ni Miss Tanzania yule dada. Kuna dada mmoja aliwahi kuwa naye hapa katikati anaitwa Penny.
Penny hahusiani na umisi.
Alikuwa ni mwigizaji, alipata ni mtangazaji.
Ni mtangazaji. Yes.
Ile couple ilibamba sana pia, watu wakaizungumzia. Nakumbuka watu walihama nayo. Then baadaye akatoka kwa Penny akaja tena kwa mrembo mwingine, wakahama naye mpaka nakuja natua kwa Zari, watu wakasema yes, this is the best couple. Ameenda kwa Hamisa, ile ilikuwa ni kwa mbali sana, hakuizungumzia sana kwa sababu ilikuwa kama mchepuko hivi. Then baadaye akaja kwa Tanasha akazungumza. Na leo hii nikisikia maneno ambayo anazungumzaga kaka yangu Aristote, masuala ya kilomita, yani anahama, ndo kama ambavyo pia umezungumza. Sasa nikawa najaribu kujiuliza hivi sababu ni zipi ambazo zinafanya mashabiki wahame na kile ambacho kinajitokeza?
Bili, sikiliza nikwambie kitu. Hakuna shabiki anayehama.
Ndio.
Lakini kama wewe ni shabiki wa HARMONIZE, basi chochote anachokifanya, na hiyo ndio maana ya shabiki. Chochote anachokifanya HARMONIZE lazima ukifanye nini? Ukishabikie.
Aha, nadhani hapo shikilia. Hiyo ndo sababu ya watu kuwa wanapenda chochote ambacho mtu wao anakifanya. Nadhani hiyo ndo sababu ambayo haituhitaji tuendelee nje ya hapo.
Na huo ndo ushabiki wa nini? Wa kweli.
Kwa sababu nakumbuka kiukweli mimi nilipenda sana couple ya HARMONIZE na Sara. Sana.
Na ndio maana na mimi nakwambiaje,
Sana mno. Best couple.
ulitolea mfano wa Diamond na Wema, lakini akiongelewa Wema na Diamond mpaka leo utakutana na maoni ya watu wengi sana wakisema kuna vitu ambavyo nyie watu mnavyo, mnatakiwa muishi pamoja.
Na Wema Sepetu ya Yeah.
Kuna chemistry ambayo bado ipo kwenu nyie, lazima yani mnatakiwa muwe hivyo. Yani kuna kabondi fulani hivi kanaunganisha automatic, mnatakiwa muwe pale.
Yeah, sure.
Ndio hivyo ilivyo pia kwa Sara. Nadhani ukimzungumzia Sara na HARMONIZE leo, huwezi ukakosa maoni 20, 50, watu wakisema, watu natolea mfano, huwezi ukakosa maoni ya watu 50, 20 wakisema ya kwamba warudiane.
Ya watu kuzungumzia. Hayo ni machache. Hayo ni machache mno. E bwana, mwana HAS_BILLION ni Ray C aka Fatuma ama Mwajuma, maana hayo majina sio Fatuma Ndara ndefu, Mwajuma Ndara ndefu.
Mwajuma, hapana, kichwa chako. Lakini pia kuna mtu hapa anaitwa Hilda Sami, yeye alikuja akasema na mimi Ashangedere niko pamoja na wewe.
No. Unajua kuna majina ambayo sio dhambi kuyatumia, lakini pia huwa yanafurahisha, Ashangedere na mengine. Mimi mwana HAS_BILLION naomba tuishie hapo. Tulikuwa tunakusogezea maoni ambayo amezungumza Ray C TZ. Of course ameweza kutoa maono yake ya kwamba yeye kwa upande wake couple ya HARMONIZE pamoja na KAJALA ndo couple ambayo inamfurahisha.
Rais Tanzania.
Vipi kwa upande wako mwana HAS_BILLION? Of course kwa upande wangu pia naweza nikasema kwamba ni couple ambayo inabidi tuiombee, kama itawezekana kweli kufika mbali, iweze kufika mbali, kwa sababu ilianza kama kiki, kiki imeenda kweli sasa hivi mpaka tatu, maisha yanaendelea.
Kwani ndoa si inakuja soon au wewe unataka nini?
Yani hiyo ndoa tunaisubiria sana tukale wali tu.
Bana, kwa wale ambao ndo kwanza mmeingia hapa guys, tunaomba mkliki button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia mtani on notification, yes, kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza hapo, na hapo utakuwa moja kwa moja nawe ni mwanafamilia wa HAS_BILLION HBTV.
Ndio. Subscribe, post notification.
Thank you guys, we love you so much.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,